Vision ya gouvernement provincial ya Nord Kivu ambayo inasimamiwa na Mheshimiwa Liwali Bahati Musanga Erasto iko axée mu vitu tatu ama trois grands points. Point ya kwanza ni cohésion sociale ama unité ya population ya Nord Kivu. Kusema nini? Kusema hakuna Muhunde, hakuna Munande, hakuna Muhutu, hakuna Mutusi, hakuna Mutembo, hakuna Murega, hakuna kabila zote za Nord Kivu ikuwe mtu mmoja. Hiyo ndio ya kwanza, kwa sababu msiku za zamani ile régime ya Tshisekedi, ukiona mzuri mu Nord Kivu hamkukuwa cohésion, kulikuwa na kwa mavita ya ukabila. Ukienda kote ya Buhene ambapo watu walikufa mingi sana, Wanande walipigana na Bakumu, wengine wakabahutu wakapigana na watu, vita ilikuwa kila siku ya ukabila. Ukisema Muhutu ama Mutusi atoke Goma ama atoke Masisi, Rutshuru aende kote ya Butembo, hataweza aenda. Ilikuwa nguvu. Kwa naona nyipe kama sio kisi walikuwa nachoma watu. Ukisema tu Kinyarwanda kidogo wanakuchoma. Juu ya nini? Kwa sababu gouvernement ya Kinshasa ilikuwa complice. Gouvernement kwa complice ni kusema nini? Sa gouvernement iko faible, manyanga yote inapitikanaka. Hii vibaya nilikuwa napitikana ilikuwa juu autorité de l'État haikuwa. Na ndio maana uliona vita ya ukabila inakuwa mingi huku Masisi, makabila zinapigana, Muruchuru makabila zinapigana, hata na Mugoma yenye ni chef-lieu makabila zinapigana. Kabila wa Rwandophone hawezi enda axe ya huku Butembo, Beni, batabambia ni Banyarwanda, juu wanaongea tu lugha ya Kinyarwanda. Ilikuwa mambo ya mbaya sana. Lakini leo gouvernement provincial ambayo inasimamiwa na Mheshimiwa Liwali Bahati Musanga Erasto inasema inaomba tuwe mtu mmoja, kwa sababu tukisha kuwa mtu mmoja tutaenda mena mu deuxième point yenye ni nini? Ni kusema sécurité ya population ya Nord Kivu na vitu vyake. Donc tukishaweza kuwa mtu mmoja tutapata sécurité. Et donc hii sécurité haita concerner tu mtu binafsi, ina concerner na vitu vya huyu mtu. Donc tutapata sécurité yetu. Na leo d'ailleurs tukiambiana kweli, mu zone ambazo contrôlée na AFC M23 kutembea ishakuwa 24 heures sur 24. Unatokaka kule Lubero, Kirumba, unakuya mpaka Goma 0 heure mpaka kama 4 heures du matin, na uko unatembea, hakuna mtu matakusumbua. Unapita mbuse ndio uko mzuri. Parce que mimi peke nafanya kile voyage pesa kila siku. Barabara iko mzuri, hakuna tracasserie ku barabara, hakuna mjambazi ku barabara, sécurité iko mzuri. Na vitu ambavyo unabeba na pesa zako zenye uko nazo ziko sécurisées mzuri. Juu ya nini? Juu kuko autorité de l'État. Ni kusema AFC M23 imekuya tia autorité de l'État kwenye régime ya Tshisekedi ilikuwa nashindwa. Na hii inawezekana juu ya nini? Juu kwanza tushakuwa mtu mmoja. Leo tunafika msécurité. Na tukishapata hii sécurité ambayo leo imekuwa évaluée mu ville ya Goma yenye déjà mu 95% mu ville ya Goma. Na huku ma territoire zetu nazo ukiangalia mzuri sana inapanda, haiko chini ya 80%. Lakini siku za mbele kidnapping zilikuwa mingi. Siku za mbele mauaji ilikuwa mingi sana. Juu autorité de l'État haikuwa. Alors hizi point mbili zikisha kuwa, tunaingia mu troisième point yenye wanaita développement maintenant ya province. Juu tukisha kuwa mtu mmoja, tunapata sécurité mzuri, tunafika mkitu ya tatu, tunajenga sasa jimbo yetu ya Kivu ya Kaskazini. Njo hii développement. Tunajenga ma infrastructure routière, unaona barabara zinaanza jengewa. Zimoya zenye hazikukua zinajengewa, na zile ambazo zilikuwa na kisha haribika tunafanya nini? Tunaziréhabiliter. Kuréhabiliter mabarabara ni juu ya nini? Ni kupermettre population iendelee kuvaquer librement ku activité zake. Kwa sababu barabara ukiangalia hata barabara nyingi ambazo zilikuwa mu ville ya Goma na huko kando kando zilikuwa zimeachiwa siku mingi na hii régime ya Tshisekedi. Na zingine zilijengewa mbaya. Unaona barabara kanajengewa kapata hapa, lakini na ni mamilioni za madolari ndio zilikuwa débloquées. Mais kanajengewa kapata hapa, détournement ilikuwa mingi. Sasa AFC M23 sasa inaingia, nasema tufungule hizi barabara zijengewe mzuri ili circulation iweze kufanyiziwa librement. Na ndio maana ambayo tuko nafanya. Ukiangalia leo Goma, barabara ziko najengewa na zingine ziko nakuwa réhabilitées. Ukienda Masisi, utakuta ku Masisi barabara ziko najengewa sana, na hii zote ziko najengewa ku fonds propre ya gouvernement provincial ya Nord Kivu. Haiko msaada, haiko franga ya Banque Mondiale, haiko franga, hapana, ni franga ya AFC M23. Ni kusema nini? Sa uongozi iko mzuri, hakuwezi kuwa détournement. Sa uongozi iko mzuri, hakuwezi kusema sema wizi inapitikana kupita huku na huku. Haiwezi fanyikana. Kwa sababu hakukwake impunité. Ukaiba utafungiwa. Na hiyo ni principe ya AFC M23. Alors, leo tunajenga.
Goma kunajengewa, Masisi kunajengewa, Rutshuru kunajengewa, hata na Lubero kule kunajengewa. Kesho kesho yake itakuwa Walikale, itakuwa Butembo, itakuwa Beni, huku kote kutajengewa kukisha kuwa rétablissement ya autorité de l'État. Alors, à quelque sorte ni kuambia nini? Amélioration iko sana. Ukiangalia uongozi ya AFC M23 na uongozi huyu yenye ilikuwa ya Tshisekedi, kuko différence ya sana, ni mchana na usiku, hakuna kwa kupina kutanana. AFC M23 ni jua, ni mchana, vitu viko mzuri sana. Lakini uongozi ile ya mbele ya wale watu wa Tshisekedi ilikuwa uongozi ya wizi, uongozi ya bongo, uongozi ya impunité, uongozi ya tribalisme, na ni vitu ambavyo leo vimeisha mjimbo ya Kivu ya Kaskazini. Na ni kusema nini? Kusema hii vision ya gouverneur wa province inapaswa valiwa na kila mtu, inapaswa bebewa na kila mtu. Kila mtu kwenye iko akuwe artisan wa cohésion sociale, kila mtu kwenye iko akuwe acteur wa sécurité, kila mtu kwenye iko akuwe acteur wa développement.